Siku moja mama huyo ama mwanandoa huyo akiwa katika mihangaiko yake, aliliona gari mbele ya macho yake, gari ya mume wake likiwa full tinted, likipita na kuingia kwenye hoteli moja. Mwanandoa huyo ilimlazimu afuatilie. Gari liliingia ndani ya hoteli na baadaye yeye alifanikiwa kumuona mume wake akishuka kwenye gari hilo. Maanake wakati mwingine unaweza kuhukumu kuona gari la mume wako linaingia kwenye nyumba ya wageni, kumbe mume wako kaliazima lile gari kwa mtu mwingine, na mtu huyo kalitumia kwa matumizi anayohitaji yeye. Sasa akataka kujiridhisha, akamuona mume wake akishuka na kwenda mlango wa abiria kufungua mlango, na baadaye kumuona rafiki yake wa karibu, rafiki yake kipenzi aliyemletea taarifa za mchepuko wa mume wake, anashuka na kuingia hotelini na mume wake. Alisema alimuomba Mungu ampe subira, kwa sababu aliamini Mungu yu pamoja na wenye kusubiri. Hakwenda, alichotaka ni kuthibitisha kwamba aliyekuwa na gari la mume wake ni mumewe, na aliyekuwa ndani ya gari la mume wake ni mume wake na rafiki yake. Lakini kwa kuwa alikuwa ana amani, furaha, japo huo ni mtihani, aliuhesabu kama mtihani mwingine. Alirudi nyumbani, alimuomba Mungu ampe ujasiri, asionyeshe mabadiliko yoyote mpaka pale atakapojithibitishia kweli mume wake ana urafiki wa karibu ama mahusiano ya kimapenzi na rafiki yake wa karibu. Baadaye alipojiridhisha kuwa ni kweli rafiki yake ana mahusiano ya kimapenzi na mume wake, lakini kwa imani ya huyo dada hakuonyesha mabadiliko kwa rafiki yake. Alikuwa akimsaidia kama alivyokuwa akimsaidia zamani, japokuwa rafiki yake alikuwa na hofu kuacha mume wake akiendelea kuzini akiwa anafahamu. Aliamini na yeye katika hiyo dhambi atahusika. Aliongea na mume wake. Baada ya kuongea na mume wake, mume wake alionekana kama kustuka, lakini kama mwanaume alivaa ujasiri, hakumpa majibu yaliyonyooka. Yule mwanandoa baada ya kufuatilia kipindi chetu akaja kutuomba ushauri. Kajithibitishia rafiki yake wa karibu yuko kwenye mahusiano na mume wake, anaipenda ndoa na mume wake ana nafasi tatu za kuongeza wake ama mke. Je, aruhusu rafiki yake wa karibu awe mke mwenza? Aiache ndoa yake amwachie rafiki yake? Au amwage mchele baada ya kumwagiwa mboga? Kama ni wewe ungemshaurije? Wewe unayenitazama, kama ni wewe ungemshaurije mwanandoa huyu? Ungemshauri avunje ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe? Ungemshauri amwambie mume wake amuoe rafiki yake? Ungemshauri akubali rafiki yake kuwa mke mwenza, ama nini ungemshauri?